Makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, saa 10 alasiri Jumatatu ya tarehe 17 Aprili mwaka 2023. Mwakilishi mpya wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa, Balozi Hussein Kattanga, anafika ofisini kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres tayari kukabidhi nyaraka za utambulisho
Secretary General, I'm pleased to thank you.
na kisha nyaraka.
Thank you very much, Mr. Ambassador. You represent a country that is very
Katibu mkuu anapokea salamu na kusema Tanzania ni moja ya nchi zilizo moyoni mwake.
dear to my heart and is a fundamental pillar.
Ikafuatia picha pamoja na ndipo akaingia faragha kwa mazungumzo. Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa imezungumza na Balozi Kattanga na kumuuliza ujumbe wake kwa Katibu Mkuu kutoka kwa Rais wa Tanzania.
Tanzania bado ni mwanachama mwenye nguvu kwenye kushiriki kwenye masuala yote ya utunzaji wa amani, maendeleo na masuala ya haki za kibinadamu kwenye Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ujumbe rasmi ni kwamba Tanzania ni mshiriki na nafasi yake ni maalum kwenye masuala hayo.
Na je, Umoja wa Mataifa umekuwa na mchango gani basi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ni historia ndefu. Kama unavyofahamu, Umoja wa Mataifa uliundwa baada ya vita kuu ya pili, lakini Tanzania tulianza kuingia kwenye Umoja wa Mataifa mwaka 1961 baada ya uhuru. Na umuhimu wa Umoja wa Mataifa kwenye masuala ya amani na usalama, masuala ya maendeleo ya binadamu na masuala ya haki za kibinadamu. Dunia kadri ilivyokuwa ikienda, ilikuwa dunia inabadilika na kuwa kijiji. Kwa hiyo umuhimu wa kuwa na amani na utulivu kwa maendeleo ya wanadamu ilikuwa ni muhimu zaidi, especially kwenye forum za Umoja wa Mataifa. Mchango uko wazi na bayana, kwa sababu ukiangalia Umoja wa Mataifa na jinsi unavyofanya kazi zake, kwa mfano kupitia taasisi zake, baraza General Assembly na Security Council na zile taasisi ambazo zina operate kwenye nchi zetu. Kwa mfano Tanzania, ukizungumza masuala ya watoto unazungumza UNICEF, ukizungumza masuala ya maendeleo unazungumza UNDP, ukizungumza masuala ya viwanda kuna Umoja wa Mataifa, ukizungumza masuala ya afya kuna WHO. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa uko ndani ya mioyo na maisha ya Tanzania.
Akafafanua hali ya utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs yanayofikia ukomo mwaka 2030.
Unafahamu kwa utaratibu wa mfumo wa uendeshaji wa shughuli za kimaendeleo na kitaasisi Tanzania, malengo haya ya SDG, hiyo Sustainable Development Goals, maendeleo yameingizwa ndani ya mifumo ya mipango ya maendeleo ya Tanzania. Kwa hiyo unakuta yamezungumzwa ndani ya dira ya taifa, yamezungumzwa na hata dira yenyewe imefanyiwa mapitio hivi karibuni, pia yamezungumzwa ndani ya mipango ya muda wa kati ya miaka 5, lakini mipango ya kila sekta ina mipango hiyo SDG. Kwa hiyo unaona jinsi gani tunavyo mainstream, tunavyotumbukiza masuala yote ya kimataifa ndani ya mifumo yetu ya kitaifa. Kwa hiyo ukiangalia performance, ukiangalia labda
Utendaji,
utendaji, matarajio ni kwamba mpaka sasa tumefikia karibu 51% ya malengo, ambayo ni kiwango cha juu sana kati ya nchi ambazo zinatekeleza swala hilo.
Akaulizwa pia mchango wa Tanzania katika operesheni za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa.
Mchango wa Tanzania ni mkubwa kwa sababu ukiangalia Tanzania iko ndani ya nchi 10 bora, yani zile top 10 ya kutoa michango ya kwenye masuala ya ulinzi wa amani. Unafahamu tunafanya ulinzi wa amani nchi za DRC, sasa hivi tupo DRC, tupo Jamhuri ya Afrika ya Kati. Nadhani michango yetu na kama unavyoona nafasi yetu kwenye nchi zile 10 bora duniani ambazo zinatoa mchango kwenye maji ya kushiriki kwenye peacekeeping mission.
Na kisha lugha ya Kiswahili ambayo sasa ni lugha ya kimataifa. Je, ana mpango gani ili lugha hiyo hatimaye iwe lugha rasmi ndani ya Umoja wa Mataifa?
Swali zuri. Kama unavyojua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na marais wengine waliomtangulia wamekuwa ni vinara wa jambo hili. Kwetu sisi wa Tanzania nadhani unafahamu Mtangazaji, ni kwamba hii sio lugha tu ya kuzungumza, lakini ni lugha ya kujenga undugu, maelewano na mshikamano na ushirikiano na amani. Kwa hiyo kwetu sisi ni lugha ya amani. Kwa hiyo nafikiri kitu muhimu ambacho tunadhani tunataka ujumbe uwafikie watu wengi ni kwamba tulianza kama Watanzania kwenye level, kwenye ngazi ya nchi, kwa vile sasa hivi nchi ya Tanzania, kila kona ya Tanzania watu wanazungumza Kiswahili, ni lugha ya kawaida. Tukaenda kwa jirani, nchi zinazotuzunguka. Kwa hiyo unaweza ukaangalia sasa hivi nchi kama Kenya, Malawi, Msumbiji ni lugha nayo pia wanaizungumza, DRC lugha inazungumzwa. Kwa hiyo tumeenda sasa kwenye communities, kwa mfano kwenye Afrika Mashariki, kwenye SADC ni lugha ambazo zinakubalika, ni lugha inayokubalika kama lugha rasmi ya kimataifa. Kwa hiyo sasa tumeenda African Union, ni lugha imeshakubalika. Kwa hiyo sasa forum iliyobakia unaijua ni ya United Nation. Kwa hiyo nadhani unaona tumeenda taratibu lakini kimkakati, na tutafika United Nation, na nadhani kwa kipindi ambacho nitahudumu hapa kwenye Umoja wa Mataifa, hiyo itakuwa ni ajenda kubwa muhimu sana kwangu mimi.